Taveta wanasema kuwa wanyamapori wanaendelea kuwahangaisha huku wakionekana kuharibu mali ya wakazi hao. Mbunge wa Wundanyi Danson Mwashako akilikashifu ama akikashifu uharibifu huo na kuwataka maafisa wa shirika la huduma za wanyamapori nchini KWS kuingilia kati na kuchukua hatua mara moja.
Sasa tunashindwa sisi tufanyeje? Maana hatuna nguvu ya kuwinda hizi ndovu. Tukiangalia hapa shuleni zinatuharibia, zimefanya njia, hata mkienda hapo karibu mtaona njia ya kila siku mpaka zipitie hapa shuleni ndio zipite. Imekuwa ni njia yao. Sasa tunashindwa tufanyeje? Kama Mungu ametupatia chakula na ndovu zinatuharibia, tutaendelea kukaa na hizi ndovu? Kama ni waya imeangushwa huko ndani, mbona hawa watu wa KWS hawawezi kurekebisha hiyo waya? Ama kama ni pesa, hizi ndovu ukiua mmoja umeua mamilioni ya pesa kwa wildlife. Lakini sisi wanadamu tukiambiwa tulipo inakuwa ni kujaza fomu, miaka yote ni kujaza fomu, miaka yote ni kujaza fomu, hatulipiki. Tutakuja lipwa miaka gani? Wakati Yesu amerudi ndio tutakuja kulipwa ama kutakuwaje? Tunajiuliza maswali mengi sisi wananchi wa Kishushe, maana zimekuwa ni kero.
Shida yangu ambayo niko nayo sasa na wasiwasi wangu ni je, hawa wanafunzi watakapofungua wiki ijayo tarehe 10 watakuwa wakienda shuleni? Na kama wataenda shuleni usalama wao utakuwa namna gani? Kwa sababu ndovu hata mchana sasa hivi ukiingia porini hapa tayari wako na kuna mashamba ya watu hapo. Wanapopanda wanapofika kule asubuhi kunapopambazuka, basi wanatafuta kichaka kilicho karibu hapo wanajificha.
Tunajua ndovu tulioko nazo hapa Kishushe si nyingi, lakini kile tunakosa ni uaminifu wa KWS kuja kutoa mifugo zao kwetu kuzirudisha park. Tunajua kuna fence ilikuwa iko na shida na wametengeza, lakini hizi ndovu vile mimi ninavyojua na vile nimeongea na watu hapa, hizi ndovu hakuna siku zimerudi park. Hizi ndovu zinasukumwa kidogo tu zinatondokea, siku mbili zinarudi. Tunaitisha, nimeongea na KWS, kama hawezi locate ndovu zao, sisi tunapatia tu ultimatum.
Na wakulima.